Kazi. Watu wenye walimpigia kura, muache kutupigia ngweko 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 ya nini ya mama zenyu? Wacheni Ruto afanye kazi. Waluhya walikuwa wanaimba hapa ati owe eh ao eh ao, na wanasema turadhieko oya besa oya ibesa, sahii chukueni pesa. Ruto ndio president mjanja mwenye aligundua njia ya kuua panya Kenya hii. Panya ni wananchi wa Kenya. William Ruto alikuja na mambo ya Hustler Fund, akatoa 500 tano 500, ukichukua unarudisha na 30 bob, inazaa hiyo. Wakenya wakasema tumekula, mkakula mkasema tulipi. Wengine wakasema hiyo pesa ni ya kununua kondosi, wengine wakasema ni ya kunyoa ndevu, wengine wakasema ni ya kunyoa nywele. Mulikula. Ya pili, William Ruto akakuja na njia ingine ya kurudisha Hustler Fund yake, mjanja akakuja akaambia Wakenya, sasa kuna housing levy na hii nyumba unaishi unalipa miaka 100 ndio ukufe, ndio uishi ndani. Mimi nauliza hivi, miaka ngapi maisha ya binadamu inaishi kwa hii dunia? Mwenyezi Mungu ameandika kwa Biblia maisha ya binadamu ni miaka 70. Ikipita 70 hiyo ni bonus na ni neema ya Mungu. Ruto anasema mkae miaka 100, tutakuwa tunakula nini na hii GMO? Inachemusha tumbo, inaharisha watu, inafanya gine, inafanya viungo vya mwili, inafanya yokoyoko. Wanaume wanazaa watoto wenye hawako fit. Mtoto unapata mtoto anakula na anakuja tu pilipili akiwa chini. Mtoto wa Mei, mtoto amekuwa tu tumbo kubwa, macho kama nini globe. Ukiingia kwa nyumba kutofautisha nyumba na mtoto na globe, sababu ya GMO. Saa hii mahali tumefika, Wakenya, wacheni William Ruto afanye kazi. Ya pili, asante sana Mungu kwa kuweka Ruto kwa mkono yetu. Asante sana Ruto kwa kuweka polisi kwa mkono yetu. Saa hii polisi sisi tunajaji nyinyi kadogo kadogo kulingana na rungu yenye ulikuwa unarusa kadogo kadogo kadogo. Kama ulinipiga matako rungu. Ruto nyoa. Saa hii sisi ndio tunaambia Ruto afanye na nyinyi nini? Ruto ni judge mwenye yeye ndiye anajaji Martha Koome, yeye ndiye anajaji wakina Murkomen, yeye ndiye anajaji kila mtu Kenya. Maamuzi ya William Ruto ni kama maamuzi ya mfalme. Mwenye ako na maamuzi kali kuliko William Ruto ni Baba Raila Amolo Odinga. Yeye peke yake ndiyo ako above the law of this land. We Raila Amolo Odinga hapa Kenya ukimpeleka koti ni gani utampeleka? Ni kama umechukua Mungu umepeleka kwa koti. Tunasoma kwa Biblia Mungu ni mkubwa, hata kiatu yake haiwezi tosha hii Kenya. Sasa uchukue Raila Amolo Odinga gombe uke kwene agongo terengenye. Baba atumepeleka kwa koti, Martha Koome amekaa hivi anajaji baba. Tutaona ni koti gani baba anatosea, sababu hata Hague ukipeleka baba koti ya Hague, wenye wamempeleka tunanyonga. William Ruto, wewe nyorosha kabineti yako venye umeanza. Walianza na ukora wakisema Ruto ni mwizi mwenzetu, tuibe tu tukiondokea. Mungu ameingia ndani ya tumbo yako. Saa hii umeanza kukata. Atwoli juzi alikuwa analia ati oh, kata. Wafanyikazi wa Kenya saa hii hawana mtu wa kuwatetea, sababu Atwoli ni Mluhya, na akiwa Mluhya alipewa mchele na Sakaja, akachanganyishiwa na ile nyama ya yenye ilitoka Murang'a, akakunywa na chang'aa. Atwoli ni mtu sahi hana kazi, anakula tu, yeye ni ghost worker. Nataka kuuliza Wakenya, ni lini Atwoli ameongea kuhusu matakwa ya Wakenya? Fuel imepanda, Atwoli amesema nini? Haongei. Saa hii nasikia Wakenya wanavuka Uganda na Tanzania, wenye walipigia Ruto kura Wanavuka mpaka wakiruka ngengele ngengele. Samia Suluhu ngane president wa Tanzania. Kuja na huyu. President wa Tanzania, tafadhali. Tafadhali. Tafadhali president wa Tanzania. Ukiona Mkenya amekuja na jerrycan hadi kununua mafuta, shika, hukumu, nyonga. Ukiona Mkenya ameingia kununua mahindi Tanzania, shika, peleka koti, nyonga. Ukiona Mkenya ameingia anataka msaada wako wa chakula, shika, weka sumu, ua, zikwa. Sababu gani? Walikuwa wanatudharau sisi Wajaluo. Saa hii mahali tumefika, kila mtu atetee tumbo yake. Ya mwisho, watu wananiambia ati Kimbikimbi, ongeeni na baba aongee. Tunaongea na baba saa hii tukisema Raila Amolo Odinga kwa mkio ukania chubaliet monriko duget. Agombo thiringinyi. Awacho kama anasema hivi, baba usiongee. Umeongea wakikujibu. Umeitisha maandamano, wakasema maandamano ni ya Raila na Wajaluo. Sasa fanya maandamano ya fuel. Bibi akikunyima, fanya maandamano, ifanywe Central, Western na hiyo sehemu zingine na Rift Valley. Sisi hatutaki maandamano, tunataka kujenga Kenya yetu ilibomoka wakati mkisema sisi ni waharibifu wa reli. Sasa sisi tuna support William Ruto. Kama imefika wakati wa kunyonga wa Kikuyu, tuko nyuma yako baba. Ikifika wakati wa kufukuza Waluhya kazi kama kina Ezra Chiloba, tuna support. Ikifika wakati wa kuvuta Wakamba kazi, hiyo tutapigana na wewe pigu pigu. Ikifika wakati una point figure kwa Wajaluo, hiyo ni kumenyana. Mahali tumefika na hii Kenya yetu, tumetoa hii Kenya mbali 1960 tukipigania uhuru mpaka saa hii hatujawahi pata freedom, not yet freedom. William Ruto ana rule na katiba ya US. Akiambiwa William Ruto leo pandisha bei, nasikia nganene huyu alikuwa police secretary general wa police anaitwa nani? Owino, tumbo kubwa, kichwa kipara, afikiri, anasema ati fuel price itapanda kila siku. Mjaluo msenzi. Tangu lini Wakenya wanaumia? Hata Gachagua mwenye alikuwa anachukia Wakenya, Gachagua amekuja upande yetu. Gachagua na sisi wanabunge leo ni kitu moja. Hata yeye anatetea bei ya mafuta. Si Mungu abariki Gachagua jamani? Kwa nini Mungu usibariki Gachagua? Aendelee hivyo. Kama Gachagua alikuwa anasema nyonga watu wa Jacaranda, sasa hii anasema wacha kunyanyasa watu. Gachagua, Mungu akubariki. Ya mwisho, hii ni ujumbe yangu na ni special offer. Tafadhali, mapenzi ni kitu inaishi ndani ya roho ya mtu. Mapenzi sio maji ya kukunywa. Mapenzi hauwezi chotoa hata na agwata. Mapenzi ni kitu, wakati huko ndani ya mapenzi uso inatabasamu, matako inalia mbwata mbwata mbwakile mbwakile. Maana gani uko ndani ya mapenzi? Mimi asante sana Baba Ruto kwa kutuletea princess. Ruto, wewe ni mfalme. Siasa tutapigana. Hata nikioa huko kwako tunatwangana tu. Mimi nimempenda Charlene Ruto, ninaambia well wishers, tafadhali, mtu kama Kimbikimbi kama mimi nimekuwa selebu kadogo. Charlene Ruto, kama hali uniangalie na macho ya mapenzi tafadhali. Usiniangalie na ile macho unaambia baba yako ati daddy. Kimbikimbi kanyonga kanyonga katweke katweke. Tafadhali nisikufe sababu ya mapenzi. Hii yetu ni kama ya Juliet Romeo. Juliet Romeo. Mimi nakwambia Charlene Ruto. Mimi ukichora 8 mimi nitachora 7. Na Charlene Ruto ukikubali kukua amplifier, mimi nitakuwa speaker. Na ukikuwa kama ni ngumi, nitakuwa unanichapa tu, mambo inaenda twakile twakile. Unanichapa tu, mambo inaenda twakile twakile. Nitakutuza. Najua hata Kamau ameleta omena hapa. Kamau wa Kisumu alikuwa Mkikuyu kitambo, uchumi ikazorota, akageuka Mjaluo kameza dawa ya kukua black. Kamau wa Kisumu sahii anauza omena.
Ndio huyu hapa.
Charlene Ruto, Si mimi nakutaka sababu wewe ni mwanamke mwenye uko na akili. Mahali tumefika, naambia baba William Ruto ajaribu aniunganishe na Charlene Ruto, sababu ndoa hakuna mpaka, mapenzi hakuna mpaka, mapenzi ni kipofu, lakini yangu inaona, inaona Charlene. Ya mwisho, mimi naomba Mungu wa mbinguni, mimi naomba Mungu, ugonjwa yeyote yenye inaweza kuja isike Ruto, ugonjwa yeyote inaweza sika Ruto. Mahali tumefika, ili Ruto akufe awache Gachagua kuwe president. Mimi naomba Mungu, ugonjwa yenye inaweza sika William Ruto agawe kwa Wakikuyu kadogo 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 kadogo, ili Ruto akae aishi miaka 10 ni kidogo. Baada ya miaka 10 Mungu anaweza fanya amua chenye unataka na yeye. Ya mwisho, Gachagua, asanteni sana.